Tukarudi nyumbani, alafu tulikuwa na mdogo wangu mume wa mtunza hazina msaidizi. Huyo nimekaa naye zaidi ya miaka 15, sio mwizi hata kidogo. Yaani hata kama akifanyeje, sio hilo eneo. Nimekaa naye zaidi ya miaka 15 na ndio tulikaa naye kwenye hilo kochi. Nasema yani kweli anaweza Joska akawa ameanza mambo haya? Yaani nikawa nashindwa, au ni hao wajukuu wananiibiaga, lakini kupiga kwao ni shilingi 200 100. Sasa wakapiga pochi. Hapana. Ukweli liliniumiza na nikaenda kwa Mungu nikasema, Mungu, lakini si unajua huwa natoa fungu la 10. Mbona nimepoteza hii pochi kizembe? Unajua nilipata shida sana kwa sababu kulikuwa na kitambulisho cha taifa, kadi za bima, benki na nini ziko humo. Kwa hiyo tumekwenda mwaka jana nafikiri sikusimama. Sasa nikawa nasema siku nikisimama ninaliambieje kanisa? Yaani habari ya fungu la 10, yani kwamba ninaliambieje? Ni mtu ametoka nje, amefungua geti, amekuja, ameingia, ameiba. Unaliambieje kanisa kwamba yani kuibiwa sio kirahisi kihivyo? Unajua ndio maana nikwambia kufundisha hili somo sio kadhani ni kazi rahisi. Sio kwamba watu hawapendi, lakini hakikisha unapofundisha ujipime umekaeje. Shetani anaweza kukupiga. Kwa hiyo nikapigwa hapo kapochi na Mungu akakahifadhi kwa kunijaribu nitatoa maneno gani. Ulipofika mwaka huu ujue nimeugua, nimeenda Regency, kale kapochi hakajapatikana. Nimerudi kapochi akapatikana. Yale makochi tuliyageuza. Yaani tuliyatafuta, yani ujue wote familia nzima mnaitafuta pochi. Na mimi nawaambia kabisa hii pochi jamani, vilikuwa vinaniumiza vitambulisho. Naambia yani huyo mtu hiyo hela wacha achukue, mimi nitapata, lakini vitambulisho viko vingi mno. Mwaka huu sawa sawa, Mungu anajua nitakusimamisha kufundisha watu. Kwa hiyo waambie kwamba anayetoa fungu la 10 haibiwi. Niko kazini tena, nilikuwa jioni na napiga simu. Debora yuko pale nyumbani, tuliwaachia simu kale katoto kangu. Sasa napiga, akapokea huyu wa sekondari, ananiambia babu, leo tuna jambo zuri la kukuambia. Naambia jambo zuri gani? Ni mmefaulu? Anasema hapana, tuna jambo zuri. Naambia niambieni basi hata dondoo. Anasema hamna, hatukwambii mpaka urudi. Basi nikarudi nikafika pale, sawa jamaa zangu leo wanataka kuniambia nini? Wanazunguka wanipi hilo pochi. Baadaye wamezunguka zunguka, afu ndiye akaja huyo bwana Shedrack anaambia baba, tumeikuta pochi. Pochi hiyo hapa. Na maana yake sasa unajua hakuna kilichotoka. Maana yake ilikuwa kwenye kochi. Ile kochi tulilolibinua, tulilotafuta, yani ni kidogo tulichane. Tuangalie ndani mle. Umemalizika mwaka pochi iko mle. Kwa hiyo nimekuja kuikuta hapo. Mungu anasema baba, karibu napanda madhabahuni. Sasa uwaambie kwamba vitu vyenu ninyi huwa havipotei. Pochi ile nimeipata. Piga makofi. Pochi nimeipata na hela zote. Kulikuwa na 110,000. Ila sema ndio siku hiyo sasa nikawa na furaha, zile zilichukuliwa na wengi hapo. Kila sema na mimi babu, na mimi, na mimi, na mimi. Nikasema kwa kweli hizi. Ila hela nyingine nilikuja kutoa shukrani. Nikasema msipige yote hapa. Kuna mheshimiwa ambaye alikuwa anaitunza. Tuje tutoe, nikaja kutoa shukrani, japo sikuja kusimama mbele, lakini nilitoa shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni faida ya kikumi. Mzabibu hautapukutisha matunda kabla ya wakati wake, kabla ya wakati wake. Ukiwa na kazi au biashara haiwezi kuharibika mpaka umeandaliwa nzuri zaidi. Ndio maana ya ile ya kupukutisha matunda kabla ya wakati wake. Yaani maana yake huwezi ukapoteza kazi kama Mungu hajakuandalia kazi nyingine. Huwezi ukapoteza biashara kama Mungu hajaandaa biashara nyingine. Ndio maana yake kwamba mti wako hautapukutisha matunda. Sawa sawa. Maana yake wewe matunda yatakuwepo kama kazi kisha hapa, yani on the spot kazi nyingine imepatikana, utaendelea. Ndio maana yake fungu la 10 nimesema ni takatifu kwa Kwa Bwana au kuibiwa baada ya fungu la kumi. Lakini toa, yani toa kamili. Inawezekana, wala hata usinidanganye. Kama hujui vizuri, njoo nikueleze. Yaani niko hapa, niko habara hapa. Njoo uniambie kipato changu mimi kiko hivi, mimi nashindwa kutoa. Alafu nitakueleweza kwa vizuri. Kwa hiyo mti wako hautapukutisha matunda, mataifa yote yatakuita heri. Kuitwa heri, tunajua manake. Manake unaheshimiwa, unakubalika, unathaminiwa. Wewe hujawahi kuona hiyo? Mimi huwa nawaambiaga watu kwamba mimi mwenyewe wakati mwingine huwa nikiona naanza kujitia shaka kwamba nibariki tena baba. Amina. Ameona hapo naeleza habari ya kuthaminiwa. Kuthaminiwa kuna namna nyingi ya kuthaminiwa. Huwa ninasema hata kule mbele mimi nikiwa mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi, unakaa na maprofesa wanne. Kwa hiyo inakuwepo VC na wale ma-DVCs wake, na wewe unakaa katikati. Huko sio kuheshimishwa jamani. Wewe unafikiri ni kitu rahisi? Na sio kwamba wenye viti wote waliwahi kuwa wanakalishwa hapo mbele. Lakini mimi nilivyokwenda, kwa sababu ya fungu la kumi, unaanza kuheshimishwa. Mpaka baba nilimwambia kuna vikao nilikuwa siingii, sasa ninaingia. Vikao vya wakubwa kabisa. Yaani ukicheki mle mko 10, mnafanya maamuzi ya taasisi na we umo. Kwa hiyo sio kitu rahisi kwamba yani inaweza ikajitokeza tu kinamna namna. Lazima uhangaike, lazima hilo fungu la kumi, hata kama una kipato kidogo. Nikupe hiyo siri, Mungu haangalii fedha, yani haangalii kiasi cha fedha ulichotoa, anaangalia uaminifu wako. Hicho ulicho nacho unakitoa kwa uaminifu. Kwa sababu kuna watu hapa najua tu labda katibu ameamua hapo atupige watu tulete, hamna, hatuna hiyo. Hatutaki sisi ulete fedha sijui kujimaliza sijui kufanya nini, no. Toa kwa sababu Mungu anajua kile kiasi ulicho nacho anakijua, na ukimtolea anajua umetoa kamili, alafu utaona jinsi atakavyokubariki. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya kuthaminiwa na nini. Unakuwa nchi ya kupendeza sana, yaani kila anayekuona anabarikiwa na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananichukia humu ndani? Ambaye anataka yani nikitoka nikampa mkono anageuzia kule. Amna. Ndo nchi yani kila mahali ukipita. Mimi hata kama hamjawahi kuniona kwa mara ya kwanza nikiingia kwenye hilo kundi, tena mnaweza mkanipa na cheo. Yaani tumepiga story, hamnifahamu, tumepiga story kidogo, ila tunataka kiongozi wa kutupeleka huko, wanasema Chaula unaweza kutufaa. Sasa hivyo sio vitu vya kujivunia. Yaani sio vitu vya wewe. Sawa sawa? Ni vitu vya fungu la kumi. Fungu la kumi lina kazi kubwa sana. Ndio maana baba anahimiza, na baba sijui kwa nini, nilisema hata ile Jumapili iliyopita, sijui kwa nini hakufanya kama makanisa mengine yanavyofanya, kwa sababu najua ningepata shida kuhubiri hapa. Sawa sawa? Tumesema ni hiari. Sasa yeye ameshamwandika humu kila mtu kipato chake. Sasa inakuwa hiari namna gani hiyo? Mnaona jinsi ilivyo? Kwa hiyo Mungu anajua kwamba Chaula utaenda kuwaeleza watu wangu ukweli kwenye eneo ambalo kuhani anawaeleza watu wake ukweli. Kwa hiyo baba anasema njoo wewe mwenyewe ulete. Kwa hiyo wewe mwenyewe ujinyonge. Sawa sawa jamani. Nilitoa mfano siku ile ila sikumalizia. Nikasema mimi niliwahi kuchukua 5,000, shilingi 500,000 kile kipindi tuko kwa Mmasi hapa. Nikampa mke wangu, naambia nenda ukampe mchungaji. Hapo ile na mimi sinataka jina humu, nani asiyetafuta jina kwa baba? Mke wangu alivyokuja na ile nani hamkuniuliza nilimalizieje? Sikuona, nilivyocheki clip huko nikaona sikumalizia. Sasa baba alivyofika akamwambia, akamwita shemasi. Sasa ameenda na bahasha, sisi tunajua ataichukua baba, alafu ataenda kuihesabu aone kwamba ni 500,000, anasema nimepata washirika wazuri hawa. Basi unaanza kuheshimika na nini. Akasema lete kikapu shemasi. Shemasi akaleta kikapu. Akasema weka sadaka yako. Kwa hiyo mke wangu akaweka ile sadaka kwenye kikapu. Alafu yule shemasi akawa anaendelea kwenda kuhesabu huko. Baba akamwombea mke wangu.
Biashara imeisha. Na ndivyo baba, si ndivyo anavyofanyaga? Huwa anachukua hela yako anaihesabu. Ehe. Sasa mimi namuuliza mke wangu, ameifungua? Ameona? Ambia, amemwambia shemasi achukue kikapu kule. Unaweza ukawa unajua jinsi ambavyo nilivyokuwa. Yaani unanyong'onyea. Ambia basi huyu bwana ina maana hapendi hela. Kwa sababu ni wachache. Si nikwambia siku ile mimi huwa siwalaumu, kuna baadhi ya watu wanaotafuta madhabahu. Huwa siwalaumu. Ni kazi kweli kupata madhabahu. Sawa sawa. Madhabahu inayoweza kukutetea. Makuhani wengi ni wahuni. Kwa hiyo madhabahu inaweza ikawa imenajisiwa na kuhani wenu. Kwa hiyo kila ukipiga huko jamaa wanakaba tu. Kila ukifanya hivi unateswa tu. Kwa sababu madhabahu yenu ni dhaifu. Ni wachache sana wanaolala, wanaohudhuria mikesha au viongozi wetu. Hakuna mtu anasema na kesha kwa ajili ya kukuombeni kanisani. Ha, mmeanza kumpa hela na mko miaka ngapi hivi saa hizi? Angekuwa anakula kitambi tu anaenda kwa mama huko. Lakini kila ukifurukuta hamna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mengine Roho Mtakatifu anasema sema hayakuwemo. Nimebakiwa na dakika 10 ili niseme yale mambo. Nitajitahidi. Bwana Yesu asifiwe. Ili sadaka yako iwe na nani mbele za Mungu, inatakiwa iambatane na mambo muhimu matano. Jambo la kwanza ni imani. Kwa wale ambao wanamwamini Yesu Kristo au ni wanafunzi wa Yesu Kristo. Kwa hiyo ninaposema miungu hapa ninaongelea hao wengine, Yesu Kristo, lakini wana vitu vyao wanavyoviabudu hao ambao wa nani. Sasa kutokana na ukweli kwamba sadaka hutolewa kwa Mungu au miungu isiyoonekana, utoaji wa sadaka ni lazima uambatane na kuamini kuwa sadaka yako itapokelewa na Mungu. Sawa sawa. Niache ile eneo lingine, nilikuwa naweka maeneo yote. Kwa hiyo kumbuke kwa ingawa Mungu haonekani, lakini yupo mwakilishi wake anayepokea sadaka hiyo kwa niaba. Ndio hawa wachungaji, watumishi wa Mungu mbalimbali tunaowaona. Sawa sawa. Kwa hiyo ukisoma, hebu tusome ile Mathayo 6:19 hadi 20.
Mathayo 6 mstari wa 19 hadi 20 inasema, msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na walevi huvunja na kuiba. Bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi.
Amina. Kwa hiyo unapotoa sadaka, unajua tunasema hazina yetu inakuwa mbinguni. Sawa sawa. Tunapozungumzia habari za mbinguni, manake tunazungumza habari za kuaminika. Sawa sawa. Kuna mtu aliyeiona mbingu hapa? Tunasema Yesu alipaa kwenda mbinguni. Lakini tunasema kuna mbingu, mbingu ya kwanza, mbingu ya pili, mbingu ya tatu, mbingu ya saba. Tunasema habari za kuaminika. Kwa hiyo unapotoa sadaka yako, kuna hawa wawakilishi ambao tunasema ni wachungaji na watumishi wengine. Unapoileta sadaka yako hapa, lazima uamini kwamba aliyeipokea ni Mungu, kwa sababu hazina yako iko mbinguni. Anasema kule ambako hakuna kutu wala nini. Sawa sawa. Sasa kuna watu huwa anatoa sadaka yake hapa, sawa sawa, anaanza kusema hapana, ile sadaka ile sijui nini. Hivi kweli unakuwa umetoa kwa imani? Mimi huwa nikitoa sadaka nimetoa sadaka. Inatumikeje? Hiyo biashara ni none of your business. Sawa sawa. Kwa sababu hao wanaotumia, mimi ninafahamu ambavyo sadaka usiichezee. Sawa sawa. Usije ukaiba sadaka, iba mambo mengine, piga hizo unazosema za kupiga, usipige sadaka, utapigwa. Kwa hiyo lazima utoe kwa imani. Sawa sawa. Ndio hiyo imani ninayokuaminisha kwamba ukiwa nyumbani kwako lazima uweke pale sadaka. Sasa unasema, ee Mungu, Ninaomba hii zaka yangu. Unaweza ukasema yale niliyokuambia pale, soma ile Malaki pale. Unaeleza yale, nahitaji kubarikiwa 1 2 3 4 5 6. Vyovyote unavyoona, kwa maana yake tunatofautiana. Maana yake unakuwa umezungumza na mbingu ambaye yuko sasa anayepokea ile sadaka yako. Then unakuja kuileta hapa. Hapa huwa huji kutoa sadaka. Sadaka unakuwa umeshaitoa. Hapa unakuja kuileta sasa. Sawa sawa. Ukileta kwa mazoea, ndio tunachokuambia. Kuna watu watakula sadaka yako. Wakishakula sadaka yako, japo kwetu hapa hatuna huo mtindo. Ninazungumza maana hapa nazungumza general, sawa sawa. Nazungumzia kuna mahali hapo nakuta mtu ameleta nabii yuko nyumbani anamtolea sadaka. Yaani amechukua wa Mungu mmoja anaishi nyumbani mwezi, alafu anamtolea sadaka laki tano, milioni. Nimeona watu wa hivyo. Mwingine akatoa mpaka gari na nyumba. Umeliwa hizo. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Hawapendi wapendwa kusema hivi. Kwa hiyo mtolee kwa moyo wa imani. Kwa imani Habili alimtolea Mungu, ile Waebrania 14:4. Naomba usisome, muda wangu umekimbia. Ila nitamaliza ndani ya dakika 5 hizo 10. Baba, ni muhimu sana mahusiano yako, ni muhimu sana kuleta kibali au thamani ya sadaka yako. Mungu hana urafiki na dhambi na hajawahi kuwa na hatakuwa nao. Sawa sawa. Tena pana ulinganifu gani? Soma ile Wakorinto 5 ule mstari wa 15, utaandika, hatutasoma. Kwa hiyo kuna mambo mawili. Hebu jitahidi, namba moja, kujitenga na dhambi. Hautakiwi kuwa Mkristo mwenye mapando yasiyo ya Mungu ndani mwako. Acha dhambi, jitenge na dhambi, ikimbie dhambi. Kuwa shirika na dhambi ni kuwa adui wa Mungu. Mtakuwa watakatifu. Petro wa kwanza 1:16. Ondoa uchungu moyoni mwako. Hili ngoja niseme kidogo. Unapokuja kutoa sadaka, hakikisha huna uchungu, au pale unapoandaa kwamba hii sadaka nataka kuikabidhi kwa Mungu, nataka kuiombea na nini, hakikisha kama una dawa na mtu yeyote, una tatizo na mtu yeyote, hebu jaribu kulimaliza lile tatizo kabla. Maana anasema kama unataka kwenda kutoa sadaka madhabahuni, kama ukaona kuna ndugu yako mumepishana, weka sadaka yako pembeni, nenda mkapatane na ndugu yako, ndipo sasa uilete ile sadaka yako madhabahuni. Maana yake anahitaji utakatifu. Sawa sawa. Japo wapo waliotoa, sawa, wapo waliotoa wakiwa sio watakatifu, ila wakapata zawadi ya utakatifu, wakapata zawadi ya wokovu. Sawa sawa. Kwa hiyo inategemeana sasa, usimtolee Mungu kama unavyoweza kuwatolea wale wengine. Kiwango chako unachotoa ni moja ya vitu vinavyoipa thamani sadaka yako. Ili uweze kuielewa hapa, ni vizuri kukumbuka kuwa Mungu hana shida ya pesa yako au mali yako. Lakini pamoja na ukweli huu, bado anahitaji tutoe sadaka. Ni kwa nini Mungu anahitaji tumtolee sadaka wakati hana shida na pesa na mali zetu? Mungu anataka tutoe sadaka ili aweze kuipata mioyo yetu. Sawa sawa. Na ndio maana nimesema Mungu haangalii wingi wa fedha, anaangalia moyo uliomtolea hiyo fedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kile kiwango, kuna kiwango kingine, wakati mwingine huwa tunashindwa kuiombea sadaka yako kwa sababu wewe mwenyewe umeidharau. Ulishawahi kukiona hicho kitu? Wewe mwenyewe umeidharau sadaka yako. Sasa kama umeidharau, unaweza ukaiweka mezani kweli ukathubutu kuiombea kwamba hii naenda kuitoa? Kwa hiyo kiasi unachokitoa ni cha msingi sana. Ninarudia tena kusema kila ulicho nacho, fedha yoyote iliyoko benki, iliyoko kwenye wallet yako huko, ni mali ya Mungu. Anafahamu. Sawa sawa. Anafahamu kiasi ulicho nacho. Wewe nipige fiksi mimi, mpige fiksi mchungaji, mpige fiksi yeyote, lakini Mungu anajua kiasi cha fedha ulicho nacho.
Hata mkeo kama hajui, Mungu anajua. Hata mmeo kama hajui, Mungu anajua. Hata yule unayempenda sana kama hajui, Mungu anajua. Kwa hiyo kiasi unachokitoa uwage unaangalia jinsi ulivyobarikiwa. Ninawaomba sana hilo, ninalirudia tena. Kwa maana kwamba kama umebarikiwa shilingi 10, nina mifano hapa. Yaani nimesema hivi, ngoja niwape mfano huo. Nina mfano hivi kwamba huyu ana shilingi 400, sawa sawa, alafu ametoa sadaka ya shilingi 300, maana yake amebakiwa na shilingi 100. Huyu ana shilingi 10,000, sawa sawa, ametoa shilingi 1,000. Yupi aliyetoa nyingi? Semeni yule wa 400, tunaenda na muda. Semeni yule wa 400. Yule wa 400 kwa sababu ametoa 300 katika 400. Huyu wa 10,000 ametoa 1,000 katika 10,000. Lakini wakati wa kwenda kuitoa sadaka, kuna kitu ambacho huwa tunajitoa ufahamu. Akisogea Roho Mtakatifu, namwambia Roho Mtakatifu, hebu tuheshimiane kwenye maeneo haya. Kutoa sadaka ni kazi kubwa sana. Roho Mtakatifu, naomba hapo niache kidogo, ngoja nitoe mwenyewe. Sio unajua? Au kuna wengine wao hawajui namna Roho Mtakatifu anavyoongea. Anaongeaga na wewe. Unaona mnasukumana, unasema tafadhali kaa pembeni. Hapa nimesema hapa kwa kweli. Hapa ili jukumu ni la kwangu. Yaani unajua hii sadaka hapana. Unatoa noti zako, unatoa. Unajua hivi vitu Roho Mtakatifu ananiambia. Yaani ninaona watu wanavyohangaika kwenye mifuko yako hivi, wanavyohangaika kule nyumbani. Na kile kiburungutu kingine nakitenga kabisa, yani kile kiburungutu kingine kile hakiguswi. Amekuja hapa na zingine ameshamtuma mtoto, ameenda dukani, ameenda kununua ile 10,000, anaogopa ile nyekundu ile kwamba itumbukie kwenye kikapu hapa. We, kalete chenji. Kwa hiyo anaenda kuchukua chenji. Bahati nzuri siku hizi mtunza hazina wetu, ukienda kutafuta chenji lazima uwe na sentensi nzuri sana. Ila unajua unaweza ukakasirika, lakini wakati mwingine anakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Niangalie hata kwa jicho la nani hivi, lakini ninajua kuna kitu Mungu anataka ufanye kwenye eneo hili. Hapa ndio kuna mahali tunakwama. Wa Pentekosti hapa ndio tunapokwama. Yani Roho Mtakatifu, yani mimi nahitaji kabisa kwamba hili somo nililofundisha, Mungu nikiwapata hata watu 10 waaminifu, utaona hata matoleo yetu kule yamebadilika. Watu 10 tu waliolisikia hili somo vizuri na kulielewa, wakaanza kulitumia kama nilivyofundisha, watu 10, kanisa hili litabadilika. Mimi ninakwambia, piga makofi. Yawezekana ni wewe unayesikia, tutakuwa pamoja. Watu 10 tu, kwa sababu mimi siamini kabisa kwamba tulivyo hivi, kila mmoja akatoa kwa uaminifu fungu la 10, tusipate milioni 20 hapa. Huwa siamini na hutaniaminisha. Kwa hiyo ujue kuna mahali Mungu anataka twende. Ameshaona yani kwamba hapa wa jamaa, yani hapo unajua viharambee viko vingi. Baba anasimama, jamani, atakaye tulazia mgeni, haya wanyoshe mikono. Hao hao ukiwaambia sasa kwa nini hamkuleta? Sina mimi huwa naweza nikatoa, lakini nasema kwa nini ukuleta? Kwa nini hiyo ambayo baba amesema utoe kumlaza mgeni 100,000, 200,000, kwa nini ukuileta? Kwa nini ukuiplani, ukaipigia maombi, ukaitoa kama dhabihu, ukaitoa kama sadaka kwa watoto wako, ukaitoa kama sadaka kwa kazi yako, ukaitoa kama sadaka ya shamba lako, ukaitoa kama sadaka ya mifugo yako? Lakini unakuja kutolewa hapa hata 500,000. Alafu inaweza ikawa inakuomba kwamba hivi mchungaji, hivi mchungaji, bwana tu basi bwana, Lakini ukweli kama tukigeuka hapa tulipo, mimi ninakwambia kuna vitu utaanza kuviona kwenye maisha yako ambavyo hujawahi kuviona. Kuna vitu utaanza kuviona, Utakuta pale mtaani kwako wamekuja pale watu mlangoni, wanasema tunataka uwe wale wanaita mwenyekiti wa kitongoji. Wale watu wana heshima zao kweli kule vitongoji kule. Wewe wapuuze, utaona kama utaishi kwa amani. Kwa hiyo kosa uthamani. Kuna sadaka zingine unaambiwa hii sadaka nenda ukampe chaula. Unasema yule mbona na suti? Mungu anafahamu kwamba hii suti nina shida ya kumpeleka mtoto shule, sina hela. Ukisemeshwa hivyo wala hata usijiulize maswali, niletee hiyo hela. Mungu anataka kubariki hapo. Mbona mpige vigelegele au kwa vile kumletea chaula? Au ningekutaja wewe? Kwa hiyo kuna fedha nyingine, alafu unakuwa mgumu kabisa. Unasema hivi ni Roho Mtakatifu. Unasema na mimi, sema na mimi tena. Si ndio wapendwa wao tunasema angalau mara mbili. Anakuja anasema tena, anasema nimesema hii umpelekee mama mchungaji. Unasema nimesema mpelekee. Baadaye unakaa unaona inakusumbua. Mimi lile tatizo langu ninalitatua. Kwa sababu Mungu usipofanya kama yule mwanamke wa Sarepta yule, kama asingempa kile kibaba, usije ukadhani Mungu asingetoa njia nyingine ya Elia kuendelea kuishi. Angetoa, lakini yule mama na mtoto wake wangekufa. Sawa. Kwa hiyo jitahidi sana, ukiambiwa na Roho Mtakatifu kwamba hii pesa mpelekee mchungaji, sawa sawa, mpelekee, sikia hiyo sauti, mpelekee mchungaji. Usiseme mpaka nipeleke kwenye kapu. Kwenye kapu siliko hapa, kapu siliko hapa, utatoa wakati wowote. Kwa hiyo mpelekee hiyo sadaka. Hiyo ndio tunasema sadaka inayojali muda. Sijasema muda kwa ajili ya zile sadaka za Jumapili kwa sababu zile zinaeleweka, lakini zipo sadaka ambazo watu tunasemeshwa. Mfano wa yule mama Wafalme wa Kwanza 17:10 hadi 16. Utaenda kusoma ile habari. Kwa hiyo hebu jitahidi kutii sauti ya Mungu, usikubali upitwe na baraka yako. Namba 5, mahali unapotakiwa kutoa sadaka yako. Bwana Yesu asifiwe. Mahali unapotakiwa kutoa sadaka yako, hapo ni muhimu sana. Niseme hapo ni muhimu sana. Sio kila sadaka unatoa mahali popote. Zaka unatakiwa utoe kwenye madhabahu inayoyapigania maisha yako. Sawa sawa. Hata wewe uliye na nabii huko, uliye sijui na nini, wapo watu hapa, wengine hapa ndio kanisa la nyumbani, ila ana lile kanisa lingine la muujiza sijui wa nini huko, anajua mwenyewe, sitaki niseme sana. Usije ukachukua fungu la 10 ukampelekea huyo nabii, umeliwa. Fungu la 10 linakuja madhabahuni.